Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka tunafahamu kwamba Yanga imemalizana na Bernard Morrison na kwa kusaini mkataba wa mwaka mmoja kurejea klabuni kwa masharti kadhaa, lakini kuna balaa kubwa ambalo hilo wanalifanyia kazi kwa usiri mkubwa sana. Yanga imeweka wazi kwamba wanashusha mastaa watano wa kigeni na jina kubwa jingine ni Mrundi Gael Bigirimana. Huyu ni kiungo ambaye ukihesabu timu alizocheza Ulaya inashtua kidogo, lakini tumejidhihirisha kwamba kupitia Cedric Kaze na wakala wake Yanga inapambana kumshawishi aweze kutua Tanzania. Mchezaji huyu Gael Bigirimana amepitia klabu kama Coventry City, Newcastle United, Rangers na sasa Glentoran ya Ireland ya Kaskazini. Na matajiri wa Yanga GSM wako katika mazungumzo ya kumrudisha Afrika Bigirimana ambaye ni tegemeo pia kwenye timu ya taifa ya Burundi, akiwahi kutamba na Newcastle United ya England ambayo anaishabikia rais mstaafu Jakaya Kikwete. Faili la usajili mpya wa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi linahitaji kupata kiungo aina ya Gael ambaye anacheza staili ya box to box, na meneja wa mchezaji huyo ambaye anaishi nchini England anakaribia kukamilisha dili hilo ambalo litakuwa ni usajili wa mwisho kwa Yanga kwa wachezaji wa kigeni. Lakini pia utakuwa unajiuliza kwa nini ushawishi mkubwa ambao Yanga imeutumia kwa Bigirimana ni ofa kubwa ambayo amempa kiungo huyo ambaye pia alikuwa na uhitaji wa kuja kukaa karibu na familia yake Burundi. Bigirimana licha ya ofa ya Yanga bado alikuwa anashindwa kuwa na uhakika wa maisha ya Ulaya kutokana na kiwango chake kuwekewa mashaka, ambapo akiwa na Glentoran amecheza mechi ya 43 bila bao, na Yanga wamekuwa asili zaidi kwenye usajili huo na wanataka kuufanya kama surprise. Na mpaka hivi sasa klabu ya Yanga imeshawasainisha mshambuliaji Mzambia Lazarus Kambole, lakini pia na Mghana Morrison ambao wameshawatambulisha, huku beki wa kushoto Mkongomani Lucy Lomalisa, lakini pia Aziz Ki na Bigirimana hawa wakiwa bado hawajatambulishwa. Kwa taarifa kuhusiana na Morrison ni kwamba Morrison ambaye huyu ndo alikuwa wa kwanza kabisa tetesi zake kwamba alikuwa anasajiliwa na Yanga, ameweza kupewa masharti mazito haswa ya nidhamu, na habari zinasema kwamba ameambiwa ajirekebishe kwa kiasi kikubwa na kuacha vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo havina manufaa kwa timu, lakini pia ametakiwa kufanya mazoezi kwa nguvu pamoja na kuipambania timu ndani ya dakika zote bila kuchagua mechi, na tayari ameshapewa programu maalumu ya mazoezi. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.